Tamasha la kitamaduni la Lamu limeanza katika kaunti ya Lamu na kuwaleta pamoja wageni mbalimbali kutoka humu nchini, mataifa jirani na hata sehemu zingine ulimwenguni. Tamasha hilo la siku 3 linatazamiwa kuhudhuriwa na zaidi ya wageni 30,000, wakazi wa Lamu wakionyesha na kusherehekea tamaduni zao. Dickens Luvanda na taarifa hii.
Walisema wahenga, siri ya bahari muulize mvuvi. Na hii ndio taswira kamili hapa kisiwani Amu, kaunti ndogo ya Lamu Magharibi, kaunti ya Lamu. Siri ya Lamu muulize aliyezuru Lamu. Eneo hili laendelea kuwapokea mamia ya wageni kutoka sehemu mbalimbali na pembe zote za Kenya na ulimwengu mzima kwa minajili ya sherehe za aina yake, sherehe za kitamaduni za Lamu zilizong'oa nanga Alhamisi ya Novemba 24 kabla ya kutamatika Jumamosi ya Novemba 26.
Tumepata kiongozi bora na ametuwekea culture kuweza kupromote hizi kazi zetu ambazo ni tangu wazee walikitengeza tangu kwa mikono mpaka hii leo sasa tunatengeneza kwa mashini, lakini bado ni culture na wageni mbalimbali wameweza kuja, tumeonana nao, tumefurahi.
Tamasha hili ambalo huandaliwa kila mwaka na serikali ya kaunti limepezwa na wakazi kwa muda wa miaka 5 sasa, kwani mkurupuko wa janga la COVID-19 ulibana maandalizi yake, hivyo basi kuwakosesha wakazi fursa kabambe ya kutangamana na kuweka wazi biashara zao kwa umma kama ilivyo ada.
Na it's happening the first time after 5 years kutoka corona happen and other insecurities. So we got this opportunity kuweka booth yetu ambao we are dealing with oud and perfumes, mist, after showers and all that. Sa udi ni utamaduni wetu na watu kutoka kitambo walikuwa wapenda kujifukiza. So nimeona niwaletee na niwakumbushe everything about oud.
Lamu inajulikana kwa mambo ya utalii, na kwa bahati mbaya hii regime iliyopita hawakuona umuhimu wa kama hii cultural festival, na vile vile tumejitayarisha kikamilifu. Hii pwani kulikuwa kumejaa makios, mji ulikuwa mchafu, tumesafisha na vile vile tuliweka pesa kwa mambo ya maji, visima vya maji tumetengeneza.
Sherehe hizi ambazo zatambuliwa na Umoja wa Mataifa kama tamaduni za kale na zinazofaa kuhifadhiwa ipasavyo ni kubwa zaidi kuwahi kufanyika tangu kuanza kuadhimishwa miaka 20 iliyopita. Kulingana na viongozi wakuu wa serikali ya kaunti ya Lamu, wageni 30,000 wakitarajiwa kuhudhuria.
Tunaona tutakuwa na wageni karibu 30,000. Lamu yenyewe population yake ni karibu 30,000. Kwa hivyo tunaona tuta double hiyo namba. Tayari kutoka jana, hata kabla festival haijaanza, mji ulikuwa umejaa, na saa hii hata kupata accommodation imekuwa ni challenge.
Tayari serikali ya Gavana Issa Timamy imetoa ruzuku ya shilingi 600,000 kwa vikundi 27 vya kina mama wa Lamu ili kuandaa mapochopocho yatakayouziwa wageni wanaohudhuria sherehe hizi ambazo sasa ni za awamu ya mwaka wa 20.
Mwanzo imeinua zile hoteli zetu kutoka wakati wa corona, haijafika wakati kama huu. Sasa hii imewapatia moyo wale wameona pale wapi wa improve mahoteli, mahoteli yamejaa. Sasa watakuwa na moyo, wakipata faida wataziimprove zile hoteli ziwe nzuri zaidi. Kina mama pia biashara zote mbalimbali, kina mama hata wauzaji mahamri, gavana amewasaidia, na kina mama utaona sasa wafanya biashara kila pahali.
Tamasha hili hutoa fursa ya kuweka paruanja urithi wa kitamaduni wa kale wa Lamu na pia huchangia pakubwa katika kukuza utalii na biashara miongoni mwa wenyeji. Fauka ya hayo, sherehe hizi za fani yake huonyesha ulimbwende wa Lamu, ustadi wa mapishi, sanaa na vitu vya asili, mavazi na bidhaa za kale zilizotengenezwa na wenyeji, ambavyo vyote huonyeshwa kando kando mwa bahari ya Hindi na kwenye lango la ngome ya Lamu maarufu kama Mkunguni Square. Kadhalika hutoa fursa ya mashindano ya punda na boti baharini.
But my first time in Kenya, and I'm very fortunate today to be in Lamu because we didn't know this cultural festival was going on. So I get to take home great memories, great pictures, and just enjoy Kenya and all that it has to offer.
Magoma yanayopigwa yote ni ya kutoka Lamu East. Goma la Siu, Goma la Chundwa, Goma la Ndau, Goma la Barani, wote ni watu wa Lamu East. Pia majahazi yanashindana, almost 90% yanatoka Lamu East. Hizo biashara zote zinatufaidi watu wa Lamu East. Samaki wanaoliwa kwenye mahoteli ni watu wangu wa Lamu East wanaoleta.
Mabalozi kutoka Kuwait, Saudia, Sudan, Denmark, Uholanzi, Ugiriki na naibu kamishna mkuu wa Uingereza tayari wamekwisha wasili ili kujionea utamu wa Lamu. Dickens Luvanda, Dira ya Hope TV.